Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye Evening Crew ambayo tunahakika kabisa mambo ni mazuri sana, na pengine ukiwa kwenye shughuli mbalimbali za kukuingizia mkate wa kila siku, ama kwa hakika kama ni kipande chako mpaka mida hii najua tayari utakuwa umeshaingiza ama kimeshaingia. Tukisema kipande maana yake wanaita wenyewe njuruku zitakuwa tayari zimeshakuwa mahala pake. Jumatatu safi sana, mimi naitwa Kivumbi maarufu, niko hapa kwa ajili ya kupatia zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kutwa nzima ya siku hii ya leo. Na kwa kuanza tu, pengine tukianzia nyumbani hii leo, habari za kimataifa tutakuwa nazo pia. Tutakuwa na habari za kimataifa na tutagusagusa michezo. Niko na bodyguard wangu fulani fulani hivi, baadaye nitakwambia we bodyguard anaitwa nani na imekuwaje yuko hapa. Haya, kwa moja kati ya habari zilizopo ambazo zimetufikia hivi punde ni pamoja na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa baada ya uchunguzi kufanyika imebaini kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania upande wa bara Philip Mangula aliwekewa sumu. Kama unafahamu alikuwa anaumwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo Mambosasa amezungumza kuwa Philip Mangula aliwekewa sumu. Kwa habari hizo pia nafikiri ukiendelea kutufuatilia vizuri zaidi utakuwa unajua vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea, moja kati ya habari hizo pia. Haya. Nikiachana na hiyo pia meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoani Mwanza mhandisi Marwa Rubiria, ndio jina lake hilo Rubiria, amesema daraja la mto Simiyu lililopo wilaya ya Magu kwenye barabara kuu ya Mwanza huwa kwa kila siku kuanzia jana tarehe 8 itakuwa inafungwa kuanzia saa 3 hadi saa 11 alfajiri, yani saa 3 usiku hadi saa 11 alfajiri kupisha matengenezo makubwa. Kwa hivyo watumiaji wa barabara hiyo wafahamu kwamba kuna kitu kama hicho. Daraja hilo limefungwa kuanzia jana Machi 8 hadi tarehe 18 mwaka huu kwa sababu tarehe 18 Machi mwaka huu kwa sababu liliharibika kutokana na uchakavu uliosababishwa na vyuma kukatika katika. Kwa hivyo watumiaji wa barabara hiyo au wanaosafiri lazima mjue kwamba vitu ambavyo moja kati ya madaraja makubwa yanayoingia katika mkoa wa Mwanza na Simiyu, barabara hiyo lazima ufahamu kwamba kuna matengenezo yatakuwa yakiendelea mahali hapo. Haya. Tanzania imepongezwa na shirika la fedha duniani IMF kwa kufanya mabadiliko kwenye sekta ya madini, ardhi na huduma ndogondogo za kifedha, sekta ambazo ni muhimu katika kukuza uchumi wa taifa. Inaelezwa kuwa kutokana na mchango wa mabadiliko hayo hususan kwenye sekta ya madini, pato la taifa liliongezeka hadi asilimia 5 kwa mwaka, huongezeka hadi asilimia 5 kwa mwaka 2019 liliongezeka hivyo hadi asilimia 5. Nadhani utakuwa umenielewa mtazamaji. Aidha, mfumo wa bei umeendelea kuwa chini ya asilimia 4 huku viwango vya kubadili fedha vikiwa imara kabisa. Makusanyo ya fedha pia yameimarika na kufikia asilimia 96 ya lengo la serikali. Pamoja na yote hayo, shirika hilo limeendelea kutoa wito kwa Tanzania kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na kufanya mabadiliko ya kodi ili uchumi uzidi kuimarika zaidi. Kwa kweli kila kitu si kinaonekana bwana, kwani si vinaonekana vitu ambavyo vinafanyika? Moja kati ya vitu ambavyo vilisimamiwa kidete na rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli Jitabunga kwamba madini lazima yasimamiwe ili kila mmoja anufaike. Uwe mwananchi utanufaika kwenye huduma zinazokuwa zinatolewa katika maeneo yako. Lakini nikiachana na hiyo pia moja kati ya habari ambazo zipo kwenye mitandao mbalimbali tukizungumzia hivyo, lakini zilizojitokeza pia Kwa mchana wa leo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema Marekani imefurahishwa na mabadiliko ya Tanzania katika masuala ya ushirikishwaji wa wanawake katika ngazi za uongozi wa kisiasa, kutoa maamuzi na kuhakikisha wanawake na wasichana wanapata elimu bora na salama. Hey, wamama 50 kwa 50 imepiganiwa, lakini sasa hivi tunaona kwenye madaladala tuko wote tunabanana umomo. Muda mwingine umekaa unaweza kusema usikia cha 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 cha, ukiangalia mwanamama anadai nauli, unasema mwanamama konda. Ndio. Muda mwingine kibajaji kimekuja mbele kimepaki, unaangalia unaona hii nini, ukiangalia mwanamama anaendesha. Ndivyo wanawake ambavyo wanakuwa wanapambana katika mambo yao. Haya, nasi tunasema kila laheri wanawake katika kutufikia kwenye zege, tunakuwa pamoja, tuna hakika hilo. Kwenye ufundi magari tuko pamoja siku hizi. Kwa hiyo wanawake wamekuwa wamewezeshwa kiasi kwamba kila shughuli sasa hivi haina mwanamke wala mwanaume. Serikali imeanza kuruhusu magari yaliyokwama katika barabara kuu ya Dodoma na Morogoro katika eneo la Kihegea wilaya ya Kilosa huko kupita katika njia ya michepuko ambayo imejengwa ili kupunguza msongamano mkubwa wa magari uliopo katika barabara hiyo. Kama tunakumbuka, kulikuwa kuna msongamano mkubwa sana wa magari ambapo barabara kuna daraja lilikatika Morogoro. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri ulikuwa unafahamu hiyo, lakini hivi sasa serikali imefanya jitihada za makusudi kuanzisha barabara zingine ambazo za dharura ambazo zimekuwa zinapitika na magari ambayo yalikuwa yamenasa huko. Haya. Serikali yetu iko makini bwana. Na hilo ndo linaloaminika zaidi. Sasa pia moja kati ya habari ambazo nimefukua fukua na kuangalia angalia, mzee wa kuloblobu nimelobu pia mpaka huko, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Musa Zungu amewaagiza wakurugenzi watendaji wa manispaa tena jamani, mdomo nao hauna mfupa au ulimi ndo hauna mfupa, nashindwa kuelewa, lakini lazima tuelewane. Sasa iko hivi, amewaagiza wakurugenzi wote na watendaji wa manispaa ya Ilala na Kinondoni kuhakikisha fukwe zote zilizopo katika manispaa zao zinasafishwa na kufanyiwa usafi kila mara, kwa sababu ndizo ambazo wakati mwingine zinasababisha pato la taifa nalo linakuwa, kwa sababu watalii wanafika kule, shughuli mbalimbali zinaendelea na vitu kama hivyo. Haya. Mvua zinaendelea kunyesha, kila mmoja anafahamu katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Wakati huo pia nchi ya Tanzania na mikoa yake sasa hivi mvua zimekuwa zinanyesha tu. Kwa tunaamini wengine wanakuwa baraka, lakini zikizidi sasa huwa zinakuwa nazo bwana we. Sasa mvua zilizonyesha kwa muda wa saa moja katika manispaa ya Morogoro zimesababisha athari katika maeneo mbalimbali ikiwemo kukatika kwa madaraja kata ya Mbuyuni na Boma, huku maeneo mengine maji yakiingia kwenye makazi na maeneo ya biashara na kusababisha athari kubwa. Hii ni leo na sio muda mrefu sana kitu hiki kimetokea pia. Kwa hiyo bado kuna jitihada za makusudi ambayo serikali pia Morogoro tunajua ndo imekuwa ina matukio mengi sana ya mvua ikinyesha, madaraja kukatika, wakati mwingine watu kusitisha shughuli zao. Kwa hiyo hii nayo pia leo Morogoro imetokea hiyo, na tunaamini kabisa kwa umakini wa serikali yetu kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana kwenye mitandao ni pamoja na Lipumba. Leo alikuwa akizungumza mheshimiwa, tunazungumza mwenyekiti wa chama cha CUF Ibrahim Lipumba alikuwa akizungumza leo na kituo fulani cha television. Sasa wakati amezungumza pia baadhi ya maneno amezungumza vitu vingi sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amezungumza na naona kwenye mitandao vipo, kila mmoja anasema lake, ni pamoja na kauli yake. Nikimnukuu anasema, tulikuwa na mgombea wetu Zitto akatueleza, jamani mkimleta mgombea huyu ataweza kutugawa. Alinitumia ule ujumbe mimi nikamtumia pia Maalim Seif. Maalim Seif akajibu kwamba huyu Zitto sio mtu wa kumwamini, hafai. Sasa badala ya kutuma ile message kwangu akamtumia Zitto tena. Kwa hiyo Huwa yanatokea, unaweza ukatumiwa SMS na muhusu mtu fulani, na wewe badala ya kuweka mawazo yako kumjibu yeye ukamjibu muhusika. Ndicho kilichotokea hapa bwana we. Haya, sisi tunasema mwaka huu kila mmoja ana lake. Tukitoka hapo pia tuelekee ughaibuni kimataifa, ambako kuna habari nyingi nyingi pia nako, ambako tunajua kimataifa sasa hivi ugonjwa ambao unasumbua sasa hizi ni wa virusi vya corona. Sasa mpaka sasa kwa Afrika ni mtu mmoja tu raia wa Ujerumani ameripotiwa kufariki kwa corona nchini Misri. Na hii ni idadi ya waathirika wa corona barani Afrika leo Machi 9 mwaka 2020 kutoka WHO, shirika la afya duniani. Nikikupa takwimu tu za haraka haraka kwa Afrika jinsi ambavyo vifo vimetokea au waathirika ambao wapo pia unaweza nikakusomea, ambako Algeria wameonekana watu 20 wakiwa wameambukizwa virusi hivyo, wamesharipotiwa. Senegal watu 4, Togo mtu mmoja, wakati Nigeria watu wawili, Cameroon watu wawili pia, South Africa watu watatu, Morocco watu wawili, Egypt au Misri watu 55, wakati Tunisia pia wameripotiwa watu wawili ambao wameonekana na virusi hivyo. Sasa waziri wa Sudani, nikiachana na huko pia waziri mkuu wa Sudani Abdalla Hamdok amenusurika kifo baada ya msafara wake kushambuliwa na watu wasiojulikana. Mlipuko mkubwa umetokea eneo la tukio katika mji mkuu wa nchi hiyo hapo Khartoum. Na tayari waziri mkuu huyo amekimbizwa katika eneo salama. Hiyo ni moja kati ya habari ambayo pia ipo, watu wakiwa wanaizungumza kwa upana sana kwenye mitandao huku. Wakati pia Misri imeripoti kifo cha kwanza kilichosababishwa na virusi vya korona, ambapo waziri wa afya wa nchi hiyo amesema mtalii kutokea Ujerumani mwenye umri wa miaka 60 ambaye aliingia Misri siku 7 zilizopita na kuambukizwa hospitali baada ya kubainika na kukimbizwa hospitali baada ya kubainika na virusi amefariki dunia. Nikimnukuu anasema hatuna muda wa kujibu uzushi kuwa hakuna watalii Misri na watu wanaohofia kuja. Tunashukuru Mungu, watalii wamejazana hapa. Mmoja amefariki na waliothibitika kuwa na korona wamefikia 55 wakiwemo wa Misri na wageni. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea. Sasa serikali ya Uganda imewataka raia 22 wa kigeni wanaotoka kwenye nchi 7 zenye maambukizi makubwa ya korona kurudi kwao kwa kuwa Uganda imesitisha kuwapokea na kuwaruhusu moja kwa moja wasafiri kutoka nchi hizo ili kuepuka virusi hivyo vya korona. Haya. Uingereza nako inaripotiwa kwamba baadhi ya supermarket zimeanza kuisha vitu, baadhi ya watu wananunua vitu kwa store, yani nisemeje, wananunua vitu kwa wingi, wakihofia kwamba pengine mlipuko wa corona unaweza kuwa mkubwa zaidi. Kwa hivyo kila mmoja ananunua ile stock kubwa kabisa, na pengine baadhi ya supermarket zinaonekana zikiwa tupu, zingine mzigo ukiwa umeisha kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutokana na maambukizi ya virusi hivyo vya corona. Haya. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tunajua kabisa hizo ndio zilikuwa habari za kitaifa na kimataifa, lakini kwa uchache sana, pengine tukizungumza kwa uchache kabisa, leo Mbwana Ali Samatta anakwenda pia kucheza mchezo wa ligi ya Uingereza ambapo wanakutana na Leicester City ambao kama unakumbuka waliweza kuwatoa pia kwenye kombe la Carabao kwenye nusu finali, ambapo finali imechezwa siku chache za nyuma na mshindi kuibuka kuwa Manchester City. Pengine Leicester City leo wanaweza wakafanya comeback ambayo inaweza ikafuta uteja kwamba tulifanya bahati mbaya. Mpoto, si unanisikia lakini?
Eh, nakusikia.
Eh?
Nakusikia.
Hebu sogea kwanza hivi, hebu labda unaweza kaongea kitu mara moja. Mpoto, mimi najua unanisikia.
Eh, nakusikia.
Leo Mbwana Ali Samatta anacheza. Vipi huko? Wewe unaweza ukalisemeaje hili? Leo anaweza akafanya manuva tena?
Kama kawaida yake.
Eh?
Kama kawaida yake.
Leo Mpoto kama anapata goli hata kama asiposhinda.
Kama kawaida yake. Kazi yake anaifanya vizuri.
Anaifanya vizuri. Leicester wanafahamika kama wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana. Hawahofii kwamba Mtanzania mwenzetu anaweza akamshusha leo akakaba watatu watatu?
Hatuhofii.
Eh?
Hatuhofii.
Tutakutana kesho asubuhi kwenye michezo. Mimi najua nitakutana naye Mpoto, nitakutana naye kwenye michezo kesho na utaniambia asubuhi. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante sana kwa wote ambao tumeshiriki pia katika kuhakikisha kipindi hiki kizuri kabisa kina kujia. Asante pia kwa Chazi nyuma ya kamera, mtu mbaya Jini. Wakati huo pia niseme tu kwa crew yangu Mpoto kwa kuniandalia baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa navyo. Mpoto JR alikuwepo ameshiriki. Asante pia kwa wenzangu Zuleha Isa pamoja na Lulu Lingo ambao walikuwa ni crew yangu, wako katika ujenzi wa taifa, wako maeneo mbalimbali. Na mimi naamini tutakesha asubuhi tutakuletea vitu vizuri sana. Asante na kwa wakati mwingine pia.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.